Pastor, ulipoanza kuhubiri ulianza na mimi. Ilikuwa tarehe 26 Novemba nikiwa nimelala usiku, nikaota nimepata ajali mbaya, nimegongwa na pikipiki. So nilipoamka mimi nilichukulia ni kama ndoto tu ya kawaida, juu huwa naota inapita. Mdosi wangu aliponituma mafuta, wakati narudi nilifika hapo Jumbo, sikuona gari yote nyuma, lakini kusonga hatua kadhaa mbele nilisikia honi nyuma yangu kama ishanigonga.
Pikipiki.
Sasa si pikipiki, ni gari matatu. Aliponigonga niliamka mbele na akanifuata. Alitaka nipitie juu, ila tairi ikapita kando, so gari kanishikilia, akakimbia na mimi almost 100 meters.
Kama
100 meters akinivutia gari ikinivutia chini kwa lami, ndio chini ya gari.
gari ikikuvuta ukiwa chini.
So polisi ndio walimsimamisha, lazima juu alikuwa ameamua atoroke mpaka penye tatokea ndio aende, lakini polisi wakaingiza gari mbele wakamsimamisha. Mimi hapo sikuwa najijua, masikio tu nilikuwa nasikia, so nikasikia tu polisi wakimuuliza unagonga mtu unamvurutia chini. Wakanichukua haraka wakanikimbiza rifaro. Fika rifaro, madaktari waliponiangalia, kenye neno nisikia tu akisema, alisema huyu tunajaribu lakini hatuna matumaini. So nilipoanza kutibiwa, wakapima pressure out of 120 imekuja inasoma 40. Hiyo ndio pressure natumia sasa. Walipopima damu wanasema yenye imemwagika ni mingi kuliko yenye imebaki kwa mwili. Juu nilibleed na uso wa sehemu yote ilikuwa inatoka damu hadi kwa masikio, kwa masikio yote yote.
Kila mahali, kwa mapua, kwa macho, kwa mapua, kwa mdomo.
Aya, kumbe vile nilipitia chini, kuna shimo ilichimbwa kwa tumbo ikaingia mpaka kwa kidney.
Nini hiyo?
Shimo, lami ilichimba shimo kwa tumbo ikaingia hadi kwa kidney. Mfupa ikatolewa nje. So matibabu vile ilianza wiki moja mbele, ikawa niongezewe damu. Lakini Jumapili ya mwisho nikiwa hapa nilikuwa nimetoa sacrifice ya kabla ya ajali, nikatoa sacrifice ya life.
Ulikuwa hapa.
Sikujua kama kuna kitu natokea mbele, but niliandika tu hapo life, niliandika life
Ukajiandikia wewe mwenyewe, ukatoa sacrifice na ukasema life.
ya life niishi.
Uishi.
So nikiwa hospitali sikuwa naweza fanya chochote, ni masikio tu inasikia na uchungu kwa mwili. So nikaomba tu Mungu kimoyomoyo, nikasema kama kweli unapeana, na niliomba maisha, usinichukue saa hizi. Madaktari wanaweza shindwa, lakini wewe huwezi shindwa.
Amen.
Ikakaa sawa, walipokuja kupima damu, waliongezea, wamekuja na damu, wamesha donate. Daktari alipopima akasema pH imerudi sawa, hakuna haja ya kuniongezea damu. Nikamshukuru Mungu kwa hiyo ya kwanza.
Yaani damu ilimwagika tu, lakini baada ya muda mchache damu ikarudi yenyewe.
Baada ya one week nikaambiwa, wakapima pH wakasema vile ilikuwa 5 imepanda imerudi normal. So walikuwa nasoma 12.
Ikarudi ngapi?
Wakasema hawezi niongeza damu. Haya, mfupa ikawa niende surgery. Walikuwa wameenda wamefanya CT scan. Wakasema mfupa inaenda itadhuru kidney. Juu imeshajikunja imeingia ndani, imetoka kwa line yake. 2 weeks later wakikuja na karatasi ni sign niende theater wanifanyie surgery ya walainishe mfupa. Wakasema warudie CT scan ya mwisho kama kuna shida nyingine wafanye yote. Walipoenda kufanya CT scan wakapata mfupa imetoka penye ilikuwa imerudi kwa line yake.
Mfupa imerudi mpaka kwa ndani yake.
Ndio. Hakika pastor, hapo ndio nilijua kweli Mungu haika kwa hii matibabu anafanya, na nikamwomba kama akamwambia tu kama Mungu kweli unataka ushuhuda, usichukue uhai yangu, wacha nirudi nikashuhudie.
Urudi ukashuhudia.
Ndio. Haya, kwa kuanzia hapo sasa ikawa matibabu imerudi chini juu waliona nimetoka kwa normal, kwa ile situation nilikuwa nimeanza kurudi normal. At least sasa nikaanza kuongea na kula kidogo. Haya, ikawa ya mwisho niende nifanyiwe skin graft. But walipoenda kupima wakapata tena pH imerudi chini, imerudi mpaka 8. Wakasema sasa itabidi tena niongezewe damu ndio nipelekewe skin graft. Hiyo wakasema itachukua 2 weeks. Hiyo tushaingia Disemba, karibu tunaimaliza. Walipokuja tena kupima pH ndio niende theater, wakapata tena imerudi normal.
Wakapata imerudi normal.
Imerudi normal. Sasa sikuongezewa damu tena. Wakasema walipatie 2 weeks ndio nifanyiwe skin graft. Hiyo 2 weeks ilipoisha, walipokuja kuangalia mwili wakapata kidonda imepungua kwa kiwango kikubwa, Na hiyo shimo ilikuwa imechimbwa kwa tumbo imejifunga karibu inajaa. Wakasema skin graft haiwezi fanyika na badala yake nikapewa discharge nikuje nyumbani. After 2 weeks nirudi referral waone kama hali imebadilika ama bado. Sasa hii hata vile naongea nimefunga bandage kutoka kwa kiuno hadi kwa mgongo juu.
Umefunga bandage.
Yeah. But nilipewa painkiller, but saizi sina uchungu yoyote na situmii painkiller, niko sawa.
Na umekaa hapo.
Ndio mimi nimekaa hapa.
Na hujasikia uchungu.
Sisi uchungu yoyote.
Na uko mzima.
Niko mzima.
Si mtu ampe Bwana Yesu makofi mazuri. Mtu amshangilie Bwana Yesu. Kuna mtu anaweza mwambia Bwana Yesu ni asante kwa sababu ya uhai. Ndio nimewahubiria nikawaambia hivi, tunaamini si lazima ufe. Tunaamini Mungu anaweza kufanya nini? Kukuponya. Wewe mwanangu, sikia vile anasema, aliota akifanya ajali. Akajua hii ni kitu ya kawaida hii. Alipoamka asubuhi akapatana na ile ajali. Bwana Yesu apewe sifa. Na ilikuwa ajali ya kummaliza, lakini kwa sababu alikuja madhabahuni na akatoa sacrifice, na kuna roho ilikuwa imemwongelesha mbeleni kabla ya ajali, kuna roho ilikuwa ishamuongelesha. Ile roho ikamwambia, kwa hii bahasha andika life, usiandike unataka pesa, usiandike unataka vitu vikubwa, unataka nyumba, andika tu life, nataka maisha. Nasema Mungu akupee roho. Yale mambo yanakuja mbele zako, Mungu akuonyeshe. Si mambo ya kuja yafanyike na huku yaona na huku yajua. Nasema pokea roho ya kuona maono. Ukitoka hapa leo, pokea roho. Kuna mtu anahitaji hiyo, sema kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu wa haya madhabahu anipe kipawa, anipe uwezo wa kuona maisha yangu ya kesho na miaka ijayo mbele zangu, nifunuliwe maono ya maisha yangu katika jina la. Sasa uelewe hivyo, uelewe hivyo. Kuna mtu ambaye ni Mungu anamuongoza. Kuna mtu huwezi ukamuua, huwezi ukamuua, hata umfanye nini hawezi akafa. Hata aanguke na ndege, hata kama ndege iko juu mbinguni huko, aanguke na ndege hawezi akafa. Lakini watu wengine wote watachomeka, yeye atatoka akitembea. Kuna mtu huwezi ukamuua, ako na roho ya kuishi, hawezi. Hata malaika wanasema huyu hawezi. Hata umpeleke ICU, ICU inasema huyu hawezi. Hata umpeleke, watoto wako wapokee maisha marefu, nyumba yako ipokee maisha marefu. Hakuna ajali kwako katika jina la Yesu. Na kama ajali itakuja, Mungu na akuepushe kwa hiyo gari, usipande hiyo gari katika jina la Yesu. Na kama ajali itakuja, Mungu na akutoe kwa hiyo barabara, usiingie kwa hiyo barabara kwa jina la Yesu. Na kama ajali itakuja, Mungu asikubali upande hiyo.
Pastor, kuna ushuhuda ingine. So ilipofika discharge summary imetoka, bili ikawa imeenda juu zaidi. So familia ikashindwa kumudu. Ila baada ya siku 3 social worker akakuja na gate pass, akaniambia bili yangu imekuwa sorted na hospitali yenyewe. Ndio nikaachiliwa tarehe 28 Januari.
Haukulipa hata shilingi?
Tulilipa 10,000 peke yake.
Out of ngapi?
258,000.
Si Mungu awabariki. Sasa nakwambia kuna mtu mwenye ana chochote, lakini kuna roho inaongea juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu tu kama mimi, ile siku nikikula chakula kwa ile kanisa, kuna Mungu, kuna roho ilikuwa inaongea inasema, huyu wacha akule leo, lakini kesho tutakuwa na yeye. Kesho yeye ndiye ataita chokora wote ya Eldoret akiwapea pesa na chakula. Chukua hiyo roho pia wewe kama unaamini. Chukua hiyo kama unaamini katika jina la Yesu. Ya ile roho inasema huyu ndiye ataita wale machokora wote awape manguo. Aite watu wake wamsaidie na manguo na wape pesa na wape chakula. Lakini ni yule alikuwa anakula kama wale chokora tu. Huyo ni Mungu ambaye anabadilishanga maisha na akubadilishie yako leo katika jina la Bwana. Ni ushuhuda mkubwa huyo. Basi umuishie huyo Mungu, muamini huyo Mungu, na kupitia huyo Mungu ubarikiwe kwa jina la Yesu. Sasa unasema ulitoka tu hivyo.
With 10,000 peke yake.
Na uko sawa kila kitu.
Niko sawa kila kitu, walikuwa wamekilia kila kitu.
Sio ni ushuhuda mzuri. Nitakuita siku nyingine ushuhudie ushuhuda, lakini hiyo ushuhuda ni mzuri. Na nasema Mungu ambaye alitendea huyo mwanangu hivyo pia na wewe akutendee. Kama ni baraka akuachilie baraka kwako, kama ni ulinzi aachilie ulinzi kwako, kama ni kibali aachilie kibali kwako. Sema nachukua hiyo. Sema hiyo ni sehemu ya maisha yangu ya kupiganiwa na Mungu na kupata ushuhuda katika jina la Yesu. Asante mwanangu. Sasa uko sawa kabisa sasa hizi.
Niko sawa, ila nahitaji mbili. Moja, yule dereva aliyenigonga nafaa nianze kesi na yeye kwa kotini. Ningeomba maombi yenu.
Unafaa ufanye naye kesi.
Nafaa nifanye na yeye kesi.
Alishikwa?
Alishikwa ila sijaenda huko, ila alitumwa kuangalia, nasikia aliachiliwa.
Ni sawa tu, lakini waliandika vizuri.
Yeah.
Si na huyo mwanangu mpa Mungu ampe kibali kwa hiyo kesi. Mwambie pia hiyo kesi uende ushinde katika jina la Yesu. Mwambie na hiyo kesi uende ushinde kwa jina la Yesu. Jambo lingine la mwisho.
Ya pili, tangu nilipozaliwa sijawahi kaa na mamangu na baba, nimekaa na yeye nusu ya miaka ambayo nimeishi na sijawahi kuwa na uhusiano mzuri na wao. Hadi sasa niko miaka 22 ila sijui mamangu anaishi wapi.
Uje muona?
Kumuona nimemuona.
Mmeiongea?
Tumeongea lakini si maongezi mazuri.
Hamuelewani?
Hatuelewani.
Sasa vile walivyokosana wao wakakuletea hiyo shida.
Ya, nikienda huku
Alikasirika sababu ulibaki na baba.
Nilikuwa kwa nyanya. So nyanya aliponisomesha mpaka darasa la sita, karo iliwalemea. Nikaamua kwenda kwa baba. Nilipoenda na nilipokuwa naishi kwa nyanya, baba anakuwa anafanya kazi nzuri, lakini hakulipa hata shilingi moja nikiwa shuleni. So nikaamua niende huko pengine atalipa. Nilipofika huko mama akakata uhusiano. Alisema kama umeamua ni babako kaa na babako. Nikienda kwa mama, baba anasema kama umeamua ni mamako kaa na mamako. So nimebaki katikati.
Sasa wanapigania hiyo.
Yeah.
Lakini sasa ushakuwa mtu mzima mwanangu. Wewe si mtoto mdogo.
Ndio.
Ukiwa mtoto mdogo, ukiona switi inapita mbele yako, lia kabisa na ujiangushe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiwa mtoto mdogo uone kuna switi mtu amepita nayo, hata kama si mamako, lia kabisa na ujiangushe wapi? Chini ndio upe. Praise the name of the Lord. Lia kabisa na ujipingirishe. Sababu mtoto mdogo atalia hivyo. Lakini ukiwa mtu mzima, Bwana Yesu apewe sifa. Ukifika miaka 15, maisha ya mamako na babako, wewe ndio unafaa uwajengee, hata kama wako kusaidia. Wewe ndio unafaa uhakikishe nyumba yao haitabomoka ukiona. Tusalimiane kwa jina la Yesu. Hiyo ni kukomaa. Ushatoka kuwa mtoto mdogo, sasa ushakuwa mtu mzima. Usianze kulaumu mamako eti wewe mama, mbona hukunisomesha? Mbona ulipenda ule mwingine? Mbona nikiwa mdogo ulikuwa unaniwekea nyama tatu? Eh? Eti nikiwa mdogo ulikuwa unaniwekea. Unajua siku moja nilijua mimi ni mjinga, nilienda kumuuliza mamangu, lakini ni bangi. Ni bangi ilikuwa inafanya kazi. Siku moja nimevuta.
Nasikia. Ila mimi ningeomba tu uhusiano mzuri.
Sasa ukiwa mtu mzima na Mungu amekupigania, usiseme mambo kama hayo.
Ndio.
Sasa wewe ndiye inafaa uwapende, ujue wale ni wazazi wako. Kama wakusoma labda walikuwa hawana hekima, uwasamehe. Sawa mwanangu?
Ndio.
Usiwabebe kwa ubaya. Ukiwa mtu mzima unajua sasa mimi nimekuwa mtu mzima, ndugu zangu wanafaa wasome. Hata kama mamangu hakunisomesha, ndugu zangu nitawasomesha. Tusalimiane kwa jina la Yesu. Wakati nilijua hivyo, nilianza kuwalipia ndugu zangu wale wadogo shule. Ile roho ilitoka. Ndiposa nakwambia kama wewe ni mdogo, ukipatana na mtu ako na switi hata kama umjui, jibingirishe kabisa ukililia hiyo switi. Na uhakikisha amekupea, na asipokupea endelea kulia kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini ukiwa mtu mzima sasa, hauwezi ukalilia switi, unajua kwamba huu ni mtoto na ni switi anataka. Sasa mwanangu, ukomae.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Uondokee kipindi kile cha utoto, sasa ukomae, ujue Mungu anakupenda, kuna mambo Mungu anakupangia. Hiyo huzuni na mateso ya kwenu nyumbani, wachana nayo.
Ndio.
Ndio posa Mungu akubariki na akupe binti zako. Kuna mtu ameelewa jambo hapo?
Ndio.
Kuna mtu ameelewa jambo hapo? Ukiwa msichana mdogo uolewe, ondokea usichana. Jua sasa nimekuwa mama. Huyu kijana mimi ndiye mamake na watoto ni wangu. Sasa mimi ndiye mama mwenye hao watu. Ushaondokea utoto, usichana. Ushakuwa baba, hawa mtoto ni wangu. Hata kama mimi ni kijana mdogo na huyu mtoto wangu, ushakuwa baba yao.